Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kutangaza rasmi mkataba wa mchezaji Feisal Salum Fei Toto mara baada ya kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji huyu tunafahamu alikuwa akifukuziwa na klabu ya Simba Sport Club kwa kipindi kirefu, wakati mchezaji huyu akitumikia klabu ya Young African iliweza kumfukuzia mchezaji huyu mara baada ya kugoma kusaini ndani ya klabu ya Young African akitaka mshahara mkubwa. Simba Sport Club walitaka saini ya mchezaji huyu lakini waliweza kushindwa kuipata kutokana na Young African kugomea mchezaji huyo kutua ndani ya klabu ya Simba Sport Club na kuweza kumruhusu mchezaji huyo kutua ndani ya mikono ya Azam FC. Sasa mchezaji huyu rasmi ameweza kutua ndani ya klabu ya Simba Sport Club na kusaini mkataba wa miaka miwili kutumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kumfanya mchezaji huyu alipwe mshahara mnono kuliko mchezaji yoyote wa kizawa anayechezea ligi ya nyumbani. Huyu mchezaji huyu Zanzibar Finest tunafahamu kuwa ni mchezaji ambaye alikuwa akiwindwa vikali kwelikweli na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ameweza kutengewa mshahara wa shilingi milioni 35, milioni 35 kwa mwezi. Unaweza kuona ni pesa nyingi kwelikweli za Kitanzania ambazo atakuwa akizichukua mchezaji huyu. Mchezaji ambaye analipwa mchezaji wa ndani kwa sasa ambaye alikuwa akiongoza, alikuwa anaongoza kwa jumla ya shilingi milioni 20. Sasa unaweza kuona ni pengo kubwa kwelikweli kutoka kwenye milioni 20 mpaka milioni 35 ambazo atakuwa akizipokea mchezaji huyu kwa mwezi kama mshahara. Ni mtazamo wako, tuandikie maoni sema section, kisha usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.